Hello, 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 hello. Hello, amazing people. Welcome back to our YouTube channel, Thee Omollo Family. And make sure if you haven't subscribed, my dear, you are missing a lot. Make sure you subscribe to this YouTube channel because we have a lot of things. Vlogs, 411, pranks, Ausanti, kuna vitu mob. So make sure if you haven't subscribed to this channel, make sure you subscribe because I have a lot of surprises for you. And if you are a returning subscriber, don't leave. If you are new in this channel, make sure you subscribe with the notification bell. Today I have a surprise for you guys, and let me call my babe. I want to give you the surprise. Hello. Niweke tu hapa, kamera inaonekana tu. Ni kama nilikuwa na rekodi vitu zangu, lakini hakuna mwenye ataona nikilala. Babe, babe,
Mm.
babe, hebu come kidogo.
Yeah.
Kwa kina leo umepotea kwa room. Ukae hapa kidogo, kuna kitu nataka kukwambia. Mbona umeboeka hivi? Hmm? Uko poa? Na mbona umeboeka leo?
Mm.
Mbona umekaa kwa room hivyo leo?
Hakuna, niko sawa.
Hmm?
Niko sawa.
Hata ungeweza kuja kunisaidia kurekodi video zangu. Umetulia tu ama siku hizi hutaki kunisupport channel? Hmm?
Mi nimesema hivyo ama unaniekelea maneno yenye sijaongea, unaniweka maneno kwa mdomo.
Ah, si leo umeniacha tu the whole day. I'm just struggling kurecord video zangu za channel yangu na unisupporting na yako na kusupporting.
Utanionyesha hiyo yenye umerekodi, mi sikumbuki ukirekodi kitu. Si tumefanya leo ni kuedit peke yake ama unaniekelea vitu haziyuko.
Yes. Anyway, si hiyo si story. Kuna kitu by the way nilisema tu nikwambie. Sijui vile utachukulia but nimesema tu nikwambie tu. Umenipush nikwambie but I think ama niachane tu nayo.
Niambie tu.
Hautachukulia vibaya.
Sitadepend ni kitu kaa gani, kuna vitu zingine
Na si already ushakuwa moodless, unaongea hata ukiwa chini. Ulikuwa unalala?
na feel tu nimeboeka, sijui. Sikuwa nimelala.
Umeboeka juu ya nini? Hmm? Umeboeka juu ya nini? Hmm?
Mi hata sijui, nimeboeka tu.
Ama ni juu ya jua vile inawaka?
Mi sijui.
Okay. Kuna tu kitu nimetakanga kukuambia but sasa sijapatanga time na opportunity poa ya kukuambia but sijui vile utachukua. Niseme in case kitu happen unaweza niacha?
Hiyo ni swali gani? Kitu gani?
Sina kuuliza tu for example.
Kitu gani?
Okay, useme like kitu ime happen tu. Kitu tu hupendi unaweza niacha ama unarekebisha?
Kitu gani? Siseme kitu kama gani.
Si nimekuuliza tu like I also want to know.
So nataka nikupee promise ya kitu hata sijui ni gani.
Okay, wewe unaweza niacha ama unaweza vumilia tu na mimi like kitu ikihappen?
Kitu gani? Sema kitu kama gani?
Niseme for example, eh?
Mm.
Niseme for example sina do like vile naweza provide hata breakfast ama lunch.
Kwani sio uko nayo?
Hiyo yenye ya kukula. Unaweza niacha?
Ah, si food watu hawakai kwa food tu. Hiyo siwezi kukuacha juu ya hiyo.
Eh. Okay, wewe unaweza niacha juu ya nini?
Mm. Tukikuwa na bibi mwingine labda ama ukianza kunipiga.
Wewe unaweza niacha juu ya bibi?
Sika sikutoleshi mbona nikae si nikutokee tu nikupe space yako.
Na nikikupiga?
Lakini ukinipiga nitakupiga pia na niende. Ama nikutoe.
So sasa nasema hata story yangu naona nikiacha tu.
Niambie kitu nasema.
Uko sure?
Unataka kuoa ama nini unasema?
Okay, okay, ni past, ni past.
Na saa past tunileta sahi ya nini? Mi sipendi past.
But ni past imekuja sahi present na inanipush sana, inanipea pressure.
Okay, niambie ni gani?
Hmm?
Ni gani hiyo?
Sijui nisemaje.
We sema.
Hmm? For example sahii nikwambie niko na girlfriend mwingine, unaweza chukulia aje?
Hapo ni wewe utajichuzia vile unataka uniambie.
Hmm.
Tujue vile tutafanya.
Hmm. Okay, sasa situation ni niko na girlfriend sahii, wewe unaweza chukuliaje? Nikikwambia like niko na girlfriend ama siku moja dem fulani akuje tu ni girlfriend yangu.
Naweza ichukulia vile. Naweza ichukulia vile.
Hmm.
Wewe utachukulia nikikwambia niko na boyfriend saa hii utachukuliaje? Hivyo hivyo ndo nitachukulia hiyo situation.
Ukiniambia uko na boyfriend, najua ni different na story yenye nataka kukwambia. Nataka kukwambia story kitu. That's why nimeuliza all this, at least nijue.
Okay, niambie tu, niambie tu badala ya kunizungusha useme tu direct kitu unataka kusema.
Hmm. Ni ngumu. Sijui nisemaje, nisemaje, nisemaje.
Sasa useme.
Mm. Nakuanga na mtoto.
Mbona hujai niambia ni uongo zako nakuona sana.
Ah, si uongo, nakuanga na mtoto boy.
Na huyo mtoto ako wapi? Kisumu ama wapi? Mamake ako wapi?
Nakuwa. Hmm?
Mamake ako wapi?
Mamake tunaonananga na yeye.
Okay.
Mm.
Na unaonanga naye saa ngapi na anakuwa nawe kila time?
Niseme like last week, unaona ile time ulienda church, nilimwona hiyo Sunday but niko na mtoto ako na 2 years na yeye.
Okay, hiyo si shida. So kumwona, mlionana.
Hmm?
So
Mm. Niko na mtoto wa 2 years, si hapo unaelewa?
ni sawa, mtoto ni baraka, hiyo nimesikia. Nini nyingine unataka kuniambia?
Mm. Bado umenipenda like vile niko na mtoto na sikukwambia.
Sasa si mtoto hana shida babe, ama?
Si bado niko na mamake na niko na huyu mtoto.
Okay, huo mamake ndio unampenda sana ama unasema nini? Mamake? Mm.
Sikumpenda, yani si ni mama ya mtoto wangu, so kuachana pia imekuwa shida.
Okay.
Mm.
So
So niliona ni nzuri wewe pia ujue.
si mbona inanikujia kama jo kama nini? So unataka nini? Unataka nimejua ya nimejua. Unataka nini? Umlete tukae na yeye ama nitoke ama unataka nini?
Ukijua, sikia, sikumleta in case. Unajua ningetaka utoke singekuambia. Unake singekuambia hii story. Ungejionea ujiamulie. Lakini because nimekuambia you are part of me, nataka ujue. So we pia unipe advice na vile nikifanya saa zingine ujue such thing is happening.
Nikupe advice.
Si ati unipe advice sahi. Sahi nilikuwa nataka tu kukuinform. Like mtoto wangu wa 2 years ni boy na
Na mbona asikuje tuishi na yeye?
See, that's why nakwambia ujue kama
Badala ya kwenda kuonana nayo mamake na mtoto wake, si akuje tuishi naye.
si unajua huyo mama pia hawezi acha mtoto wake, like anakuja na yeye anabaki. So yeye pia amesema ati nikichukua mtoto nakuja kuishi penye mtoto wake anaishi.
Okay, bado naweza wapea space ukitaka, mimi sina shida.
Kwa space in which way? Kwa si wewe unajua kupeana space yako yenye najua ni ile ya unapakingi vitu ati unaenda.
Eti space.
Hmm? Space yako yenye nimejua ni kupaki vitu unaenda. Saa hii space gani inamaanisha tunaniachia?
Si bado ni hiyo. Sasa akikuja tuishi hapa, tuishi wanawake wawili kwa nyumba moja, unaona hiyo inafaa kweli?
Ni vile anakuja kulinda mtoto wake. Si ni kama vile tunaweza welcome house
Kwani mimi siwezi mlinda ama basi akae tu huko. Akae tu huko na mama badala ya story nyingi.
Unajua hata hii story imekuja juu ananipea pressure, yeye mwenyewe ananipea pressure ya kuchukua mtoto, yani kuwa responsible kwa mtoto.
Pressure nini?
La, sisi kuwa responsible kwa mtoto na niko na wewe na sijakwambia.
Na sichukua mtoto kwa responsible kisha na yeye.
Haezi acha mtoto akuje kama huko.
Basi akuje, mwambie akuje kwa nyumba kama hivyo ndo anataka. Mwambie akuje.
So
Eti so, si akuje alelewe hapa pamoja na mtoto wake.
uko sure?
Akuje, kitanda yetu ni kubwa.
Uko sure?
Si niko sure.
Hata nikimpigia saa hii iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Okay, si unajua akikuja, eh? Akikuja for example akilala kwa kitanda yetu. Sasa unajua hakuna kitu itakuwa inaendelea between mimi na yeye.
Mi sijasema kitu itaendelea, nimesema tu kaa hataki kuacha mtoto basi aseme kitu anataka, ama yeye mwenyewe akuje. Kama anaona kukaa hapa ndio solution, akuje.
Ameniambia kila kitu anataka yeye kile.
Na amekwambia wapi? Na hata hujai niambia, simu yako nakuwa nayo kila siku.
Si nilikwambia Sunday alicall, kwani utajua call ati mtu alisema nini kwa call?
Uko sure aje hata huyo mtoto labda si wako? Na huku niambie tu uko na baby mama na mliachana kwa nini?
Si sikukwambia na sahii nimekwambia juu.
Na mliachana kwa nini basi kaa na mtoto? Kwani wewe ni mtoto wa kwenda ukipeana mimba sperm donor?
Si vile watu kosana like mimi like hiyo time sikuwa ready. Unaget, sikuwa ready. Then ikabidi sasa akae, lakini sahii
Sasa labda sasa hiyo uko ready. Niambie.
siko ready na nakwambia. Siko ready na nakwambia.
Si basi mimi ndo nakaa intruder hapa basi kwa mambo yenu. Kwa hiyo unataka arudi utaniambia. Kama hutaki arudi utasema bado.
Unakaa intruder aje? So tuna intruder imetoka wapi tena? Hmm?
Sina kama mimi ndo nimeingilia watu kuna mtoto.
So wewe mpango yako ni gani vile ushajiona wewe intruder?
Mpango wangu ni gani aje?
Si unaanza kusema ati wewe intruder unatuachia space nini nini? Okay, basi utafanya hivi. Juu yeye pia akikuja huko akikupata huko ataleta shida.
Ataleta shida kwani ni bibi yako ama hataki move on, hataki uoe? Ah.
Si ni baby mama?
Okay, basi niambie nifanye nini? Nijificha akikuja?
If that is what it takes.
Yeah, what it takes. Kwani nimefungiwa hapa na makamba? Mimi acha nikuache wewe. Nijificha kuja akae hapa, si ndio? Okay. Nitajificha for how long na nitajificha hapa?
Ni kama hiyo time yenye tumekaa tu na mtoto tukiresolve hizo difference zenye zilikuwa na kila mtu aamue vile wewe pia unasema ati si yeye na kana yeye ni mtoto.
Kwani unanibebaje pia wewe? Mimi nijifiche.
Sasa ningekubeba vibaya love, ningekwambia.
Mimi nijifiche kwa nyumba yangu, nijifiche, mtu akuja akae, si ndio? Acha kuniona hivyo mfala. Kama ni kwenda unataka niende, unasema tu direct badala ya unajua kufukuza asemi toka.
Okay, nataka uende basi.
Usemi saa hii ama saa ngapi?
Sahi. Juu sawa ni kama uagree na mimi.
Wow. Na sasa nataka nifanye nini? Sasa ndo nataka.
Si unafaa kunielewa.
Waniambia nijifiche, wewe nikikwambia ujifiche boyfriend ya baby daddy wangu anakuja utajificha?
Anakuja huku kwetu kudunia. This mwanaume baby ndiye anaweza leta bibi mwingine kwa nyumba waoe, si mwanamke kuleta mwanaume mwingine.
Ndio huyo anakuja hapo kufanya nini? Wacha kunibeba hivyo. Ukitaka kuleta second wife useme, mi nijitoe, ama kama hujatosheka na mimi useme.
Si second wife, si second. Nani ameanza story ati hajatosheka na wewe? Did I mention that in Sija mention.
Na si nimesema uchukue mtoto peke yako ukasema mamake ah.
We kila kitu lazima uletange pressure na vita.
Hata sijaanza.
Hiyo ndio sasa shida yako. Unielewe tu kitu nasema ni uache tu space ikuwe na conducive environment.
Kwanza hata ulishaniambia niende na nimekaa tu hapa nikaa mtu ajielewi. Hata niwache sasa, ukitaka umwache acha nifanye.
Hebu kuja. Si watu wana agree.
Acha nichukue simu yangu.
Sasa umeshajam hiyo dakika kidogo.
Na sasa nataka nifanye nini? Unadhani unaweza niletea mwanamke kwa nyumba na nitulie tu?
I was telling you this just to be aware and know what is happening.
Ah. Aware, hiyo ya kujificha imetoka. Mimi nijifiche mtu akuja akae hapa siwezi.
Si ati kujificha ati forever. Ni time tu kidogo yenye tukiresolve hizo vitu zenye ziko hapo katikati. Tunaelewa wewe, mbona uelewi labda unasemanga you are understanding.
Siwezi elewa, hata ukiuliza mwalimu sikuwa naelewa, siwezi elewa sana.
Sasa yani huwezi peana mwenzako chance mwenye ako na mtoi, pia mtoi wake pia grow kwa environment conducive at least.
Nimekataa mtoto akuje peke yake.
Mtoto akikuja peke yake then nani atatake care?
Kama unamtaka mamake ndo ukae akae hapa dakika 2 umempea mtoto wa pili, mnianzishie stress.
Nani atatake care of mtoto? Nani atatake Nani atatake care of mtoto?
Sitaki. Juu mimi siwezi take, si ndio?
Maybe wewe hujazaa, utatake care of mtoto wake.
Oh, sawa mzazi utamlea.
Sasa mwenye hajazaa atajua kutake care of mtoto wake. Niambie tu.
Wacha nikumbuke hata pin yangu nimesahau. Ah,
Wachana nayo, utaangalia kwa kadi, utablock simu bure.
acha ni block, hiyo ndio itasaidia.
Ah, ufanye kitu ina. Si uache nini? Mbona hasira sasa unaivenda nini hadi kwa na password ya.
Isha.
Sasa umeelewa? Hmm?
Sijui unalibebaje wewe.
Umenielewa?
Kuelewa nini naelewa.
Naona. Umenipata?
Ukiniona hivyo
Hmm.
unanionanga aje kweli?
What do you mean by nakuonanga aje? Okay, what I want is that by kesho ujipange, hata kama una nini for one.
Sasa kuniletea mtu kwa nyumba ni kusema nini? Hata si kesho, saa hii. Niweke kubali uone.
Mi sijamaliza sentence yangu. Nasema by kesho ujipange tu, tunaleta watu wengine, familia ingine, like ali huyo dem alinde mtoto, tuone vile akijipanga penye anaenda, tuachie mtoto. Hivyo iko sawa? Hmm? So it's up to you to kama uta give space yenye unasema ama utakaa na yeye, bado iko sawa? Hmm?
Hata sijui unaongea nini wewe.
Unijibu cause nataka kuendelea kufanya kazi zangu.
Umesema?
Nimesema from kesho uanze kujipanga like ku receive another family wajue, then ama ukiamua kuwachia space then tutengeneze hiyo mambo, so nitamwambia juu yako pia. Bado ina make sense?
So hata juu tuko pamoja saa hii, si ndio?
Ajui.
Sawa, hata sitaki ajue. Mwambie tu ni yeye na akitaka umuoe useme. Mi sina story mingi.
Anajua, si anatuonanga na wewe kwa video sana.
Acha ni call babangu anikujie, mi sitaki story mingi.
Ah, wachana buda, ni prank.
Na si ndio?
Ni prank. Wachana na buda, wachana na mambo ya buda, ni prank.
Usinizoe wewe, mi si rika yako.
Ni prank.
Na uko na huyu mtoto, si ndio?
Na prank, ni usipigie mzigo nini. Sawa, nataka kupigia buda. Wewe buda yako ndio unaona kitu ikitokea.
Na sasa atanikujia kwa nataka nione nani we?
Ni prank. Ni prank.
Usiniambie hivyo.
Wow. Guys, ona macho ya Mungu tunapigia buda yako. Wewe sasa ya utapigia buda yako hata kwa 40 years.
Si ni babangu anafaa kutake responsibility ya mtoto wake
So responsibility hadi lini?
mpaka nifike.
Leave your father to rest now. Leave your father alone to rest.
We, usinizoe hizo pranks zako za ujinga, mimi sitaki.
Sawa. Guys, leo nimemkuta na nitakuwa namkuta kumlima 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 wa
Ah, uniache mimi. Na uko na huyo mtoto, si ndio? Sema ukweli. Unajiprepare vile utamleta baadaye, si ndio?
Eh? Nini hiyo? Ati?
Hiyo prank ni ya kuprepare vile utamleta baadaye, si ndio?
Na nikikuwa na mtoto utareact vibaya juu sahii naona kidogo kidogo usha change mood, unataka kupigia babako, ushatafuta line, ushaanza kublock line.
Uko naye?
Unaona vile ulikuwa na pressure, alafu unasema siwezi nika.
Uko naye?
Hmm?
Uko naye?
Eh.
Okay.
Ha, guys, subscribe and put your thought on comment section. Na guys, drop what you think we should do next. Mtu atakuja ameona hiyo comment between me na yeye ataifanya wa kwanza.
Deal is a deal is a deal is a deal. Thank you so much. Atatafuta njia tu ya kuibreak. Thank you so much for watching and make sure you subscribe to our YouTube channel always, and we appreciate you so much for being here with us, for being here for us, for being here and enjoying our stuff. Leo yeye ndiye amekutana. Siambie watu wewe hata kwa watu.
Subscribe to our YouTube channel.
Yes! Road to 1,000 subscriber.